Wa an Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ba'dhi ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa intazara hatta malat ash-shamsu thumma qama fi an-nasi faqala ayuha an-nasu la tatamannaw liqa'a al-aduwi was'alu Allah al-afiya fa idha laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta dhilali as-suyufi. Thumma qala Allahumma munzila al-kitabi wa mujriya as-sahabi wa hazima al-ahzabi ihzimhum wansurna alayhim. Muttafaqun alayhi. Kitu kiko kwenye fieldi. Hadithi hii inatupeleka kwenye uwanja wa vita. Hadithi inatupeleka kwenye uwanja wa vita, kwenye mapambano. Wa an Abdullah bin Abi Aufa, na kutoka kwa bwana Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na baba yake, kwa sababu walikuwa wote masahaba. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya siku zake, hakumbuki ipi siku yenyewe, lakini anakumbuka baadhi ya siku. Huyu anayesimulia hii hadithi, fi baadhi ayamihi allati, ambazo laqiya fiha aladu, alikutana ndani yake na maadui, yani katika uwanja wa vita, yuko kwenye mapambano. Intadhara, Mtume alingojea, hakuanzisha mapambano, hata malati shamsu, mpaka jua likaelemea upande wa pili. Kama ni asubuhi, akaliacha mpaka likaingia dhuhuri, likazidi upande mmoja, ndio malati ashamsu, mpaka likaelemea upande mmoja. Thumma qama fi nnasi, kisha akasimama ndani ya watu, faqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu, la tatamannau liqaa aladui, msitamani kukutana na maadui. Ikiwezekana bora iwe amani kuliko nini? Vita. Isiwe nyinyi mnapenda kila siku nini? Mechi, vita tu. La tatamannau liqaa aladui, msitamani kukutana na maadui mpaka iwe hapana budi. Sio kila siku mnatafuta ugomvi. Msinunue vita, msinunue shari. Dunia haijajengwa kwa ajili ya shari, imeundwa kwa ajili ya amani. Lakini ikiwa hapana budi, mtafanyaje? Mtapigana. La tatamannau liqaa aladui wasallallahu alafia, na muombeni Mwenyezi Mungu kuepushwa na mambo haya ya mapigano ya vita. Sasa hapa ndio unapoona kwamba baadhi ya Waislamu zimepinduka fikra zao. Wangesema kimya, mimi mambo ya Uislamu wa kimya kimya siutaki, nataka vita, mapambano. Tumekaa tu Waislamu tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka, tunahiji, hakuna mapambano yote. Uislamu gani huu? La tatamannau liqaa aladui wasalu llaha alafiya, msitamani kukutana na maadui kwenye mapambano ya vita, na muombeni Mwenyezi Mungu kuepushwa na vita. Iwe vita ni jambo halina budi, ikishakuwa lina budi tutapambana. Na wale waliopita kwenye martial art, unajua mambo ya kung fu, wanajua mambo ya karate, wanajua mambo ya taekwondo, wanajua mambo ya judo, wanajua kuwa unafundishwa mafunzo yale, na ukishafikia kupewa black belt, mkanda mweusi, unaambiwa usipende kugombana wala usipende kupigana mpaka iwe hapana nini, hapana budi. Kwa sababu hukutengenezwa kwa ajili ya shari, wewe umetengenezwa kwa ajili ya nini? Amani. Amani ndio lengo. Shari ni jambo la mapito, vita ni jambo la mapito. Ndio maana unafundishwa kwamba hata ukichokozwa usichokozeke. Kanuni ile ya kupewa mkanda mweusi au kukabidhiwa hata huko kwenye jeshi, vyeo vya juu, unapimwa moyo wako. Uweza kushapewa mafunzo, hujakabidhiwa cheo chako, anatumwa mtu mdogo tu aje kutemea mate usoni, anakuja pia anakutemea mate. Ukikunja tu unataka kumpiga, unazuiwa, unaambiwa wewe una mahasira mengi, hatukupi. Lakini unataka umwambie tu, bana wewe, mbona unanitemea mate usoni? Nimekukosa nini mimi? Usifanye hivi, utaumia. Iwe kazi yako kutoa mawaidha, utaumia. Teke langu moja mimi nikipiga kwenye kifua nimechanja kuni, hunijui. Na nikipiga baina ya miguu miwili mayai utatema kwa mdomoni. Niache bana, usinichokoze. Anayekutemea mate umwambie hivyo, ndio unakuja kupewa mkanda mweusi kuambia sasa we barabara. Lakini kitu kidogo tu wewe uko tayari kupiga, hufai. Na zamani wale walikuwa wakifundisha uganga walikuwa wanakwenda na kanuni hizo. Kuna mambo katika uganga ya kutoa roho, ya kumtilia mtu sumu, ya kufanyaje, ya kumpa kichaa, hufundishwi yale. Anaambiwa mtu Hebu kamtongoze mke wake. Anamtongoza mkeo mkono kuja kumwambia, mume wangu kanitongoza fulani fulani. Ala, kafanya hivyo. Ngoja sasa. Dhakari yake nitaigeuza duburi. Napindua kinyume mbele. Unaambia wewe hufai. Wale walituma kukuchokoza, kukutazama, utaua watu wewe, ufundishwi. Siku hizi mambo yote pochi. Shakuwa na pesa zako tu ukamwagia mtu anakufundisha. Ndio matokeo yake sasa hayo. Ndumba zimeongezeka na mabalaa ya kila aina, watu wanapigana. Kwa hivyo la tatamanna liqa al-adui. Nimeongezea tu hiyo faida. Msitamani kukutana maadui, wasallallahu al-afya, na muombeni Mwenyezi Mungu kuepushwa yasitokee mambo hayo. Faidha, basi kishakuwa imetokea, faidha laqitumuhum, mtakapokutana nao sasa ndio imekuwa hapana budi, vita vimeshatokea. Basi fasubiru, kwanza fanyeni subira, nyie msiwe waanzaji kwa yale mapambano, msiwe nyie watu wa mwanzo kushambulia, mwatizame kama wakisema basi haina haja ya vita, vita kwa vimekwisha. Fanyeni subira, na katika kule kupambana vile vile muwe mna subira nyinyi. Unaona kazi mpaka wakati wa vita tunaambiwa tuwe na nini? Tuna subira. Fasubiru, fanyeni subira. Waalamu, najueni anna aljannata, kwamba pepo tahta dhilali suyufi, iko chini ya vivuli vya mapanga. Kwa hivyo mnakwenda katika spiriti, moyo wa kidini. Hiyo ndio jihadi, sio maandamano ya uamsho. Hayana kanuni yoyote ya jihadi. Wewe unakwenda kuyapa jina la jihadi vipi? Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyotoa mwongozo mle wa jihadi. Tukisema najua kuna watu watakasirika. Mimi sijali sana kumuudhi mtu pahala penye taaluma. Mimi nazungumzia taaluma, sizungumzii misimamo. Misimamo kila mtu na wake. Mwingine hata umwambia yule atatuambie nini, sisi hatuna haja naye, hatumsikilizi. Tunamjua kwanza ile kanzu yenyewe aliovaa ya kijani, wataanza kuhukumu na mambo kama hayo. Hii mimi hayo hayanishughulishi. Mimi nazungumzia taaluma. Tumefahamiana? Tuzungumzie taaluma inavyosema na vitabu vinavyo, innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Sisi twende kwenye elimu, tuache ushabiki. Haya bwana, tahta dhilali suyufi. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallam, Allahumma munzila alkitabi wa mujriya sahabi wa hazima alahzabi ihzimhum wansurna alaihim. Muttafaqun alayhi. Kisha Mtume akaomba dua. Hii sasa ni dua. Ule wa kwanza ulikuwa ni mwongozo. Sasa anaomba dua. Akasema Allahumma, ewe Allah, munzila alkitabi, mteremshaji wa kitabu hiki cha Qur'ani. Kimetiwa alif na lam, alkitab ni Qur'ani hapa. Wa mujriya sahabi, na mtembezaji wa mawingu haya yanayotembea. Kwa sababu na yale yanaamua wakati mwingine, ikiwa mvua aina ya vita itakuwa tofauti, ikiwa upepo mkali aina ya vita itakuwa tofauti, ikiwa jua kali aina ya vita itakuwa tofauti. Akayataja pale wa hazima alahzabi, na mwenye kuyashinda makundi, mwenye kuyashinda makundi. Mnakumbuka kwenye zile dhikri zaidi, wa hazama alahzaba wahda, Akayashinda makundi peke yake. Wa hazima alahzabi, na mwenye kuyashinda makundi. Na neno ahzab sasa hivi linatumika kwa maana ya vyama, lakini zamani ilikuwa ni makundi tu. Izimhum, washinde hao, wansurna alaihim, na tupe nusra dhidi yao, tupe ushindi dhidi yao. Muttafaqun alayhi, hadithi imefikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thintani la turaddani au qallama turaddani du'a'u inda an-nida. Qallama turaddani, pana kituo, ad-du'a'u inda an-nida wa inda al-ba'si hina yalhamu ba'dhuhum ba'dha, rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Kitu kingine kizito. Wa an Sahl ibn Sa'd, na kutoka kwa Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, ni sahaba. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, thintani, wawili. Inajuzu kusema ithnani au ithnatani, na inakuwa thintani na thnani katika lahaja nyingine za Kiarabu bila ya alifu. Na ndio Wamanga wanasema thinten, thnen, thinten, hawasemi ithnani na ithnatani, wanaanza moja kwa moja na the, thintani na thnani au ithnatani, ndio ithnani au ithnatani. Inajuzu Kuanza na alifu yenye kisra na inajuzu kuanza bila alifu yenye kisra, kuanza na the yenye kisra moja kwa moja. Na Mtume salamu wakati mwingine alikuwa anazingatia lahaja, yani matamshi ya Kiarabu kwa upande wa makabila mengine na jamii nyingine, ili wasione kwamba anaipendelea ya kwake tu ya Maka. Hapa hakutumia lahaja ya Kimaka, katumia lahaja nyingine. Kimaka angesema ithnatani, kasema thintani, la turaddani, mawili hayarudishwi, au kati ya shaka mpokezi, qalla ma turaddani, mara chache kurudishwa. Qalla ma manake qalla ya qalili, qalla ma turaddani, mara chache kurudishwa. Mambo mawili hayarudishwi, au mambo mawili mara chache kurudishwa. Kwa hivyo iko riwaya inasema thintani la turaddani, na iko riwaya inasema thintani qalla ma turaddani, mara chache kurudishwa. Mambo mawili hayo ni yapi? Anayatafsiri addu'a inda nida, dua wakati wa wito, yani wanakusudia wakati wa adhana. Chini kasema huko namba 1 kungumi, al-adhan wal iqama, baina al-adhan wal iqama, hasa ndio pale panaposemwa pakeshaadhiniwa na kabla hapajakimiwa, au baada ya kuadhiniwa ukasoma Allahumma rabba hadhi da'wati tamma ukamaliza, halafu ukaomba dua yako, basi hiyo ni dua ya kwenda moja kwa moja. Na vile vile wakati wa kukimiwa sala, lakini pale iwe sasa dua yako fupi kabla haijapigwa takbiratul ihram pale, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wewe ukaomba kidua chako chochote pale dua yako, lakini iwe fupi kabla takbiratul ihram pale, la turadda, hazirudishwi dua. Sasa wakati mwingine watu wanahangaika bure kwenda kwa waganga nini, kutafuta saa, saatil khabari, saatu nuhusi, saatu suudi na nini. Kumbe Mtume sallam keshaonesha maeneo ya kukubaliwa nini, kukubaliwa dua. Kama rungu lako fupi ndio omba dua hapo, utapata rungu refu eh? Na kusudia manake nguvu yako ya kufanya mambo ni ndogo, basi utaomba hapo ili upate nguvu ya kufanya mambo eh? Kwa hivyo ni nyakati ambazo dua hairudishwi. Wakati wa nida, wa inda albasi, na wakati wa matatizo, anakusudia wakati wa vita, kwa mujibu wa mtiririko wa hadithi hizi na madhumuni ya mwandishi, wakati wa vita. Ba'suhum bainahum, vita vyao baina yao ni vikali. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum, utawadhani wako pamoja na nyoyo zao ziko mbali mbali mbali. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na tumekiteremsha chuma ndani yake kuna vita vikali. Vita vikali pale imefafanuliwa kwamba vita vikali kwa kupigana, silaha zinategemea chuma. Ukisema vita vikali wakati wa kukichimba kile chuma mpaka ukakitengeneza, ukakiponda, ukakifanya unavyotaka, napo ni vita vikali. Zote tafsiri zo. Wa inda albasi, na wakati wa mapambano. Mbele anasema kuifasiri hina yalhama ba'dhum ba'dha, wanapovamiana baadhi yao kwa baadhi. Yalham ni kuvamiana, inatokana na laham, nyama hiyo, lakini manake kuvaana, wanapovamiana wao kwa wao, wanapovaana wao kwa wao, yani vita vinapopamba moto, basi wakati ule dua hazirudishwi. Kipengele hakiko kwenye mambo ya adhana, kiko kwenye mambo ya vita. Kwa hivyo hii upande wa pili ndio hadithi. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih, kaipokea Daudi kwa mlolongo sahihi, Ibn Abu Daud. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ghaza qala Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi nyingine inaonesha sunna ya Mtume sallam wakati wa vita akisema nini? Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam idha ghaza, anapopigana vita, qala, husema Allahumma anta adudi, ewe Allah, wewe ndio mwega wangu. Adudi tunaitafsiri mwega, na pia inatafsiriwa kijimbi, msuli. Maana huu msuli wa mkono hapa vile unaitwa adud, kijimbi, msuli. Wewe ndio kijimbi changu, wewe ndio msuli wangu, wewe ndio mwega wangu, au kwa maana ya moja kwa moja wewe ndio tegemeo langu. Nabii Musa aliambiwa sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma biayatina antuma wa man ittaba'akuma alghalibun. Tutakupa nguvu wewe kwa ndugu yako Harun. Sanashuddu adudaka, tutakikaza kijimbi chako, tutaukaza msuli wako kwa ndugu yako.
Fumbo hilo, maanake tutakupa nguvu, mtakuwa wawili tena si mmoja. Kwa sababu kazi ilikuwa kwenda kusema na Firauni na jeshi lake na kusema na umma wa wana wa Israeli. Maana hawa wana wa Israeli wenyewe ni wakaidi, wanataka tena kusuguliwa vichwa vyao. Halafu kule Firauni naye ni mkorofi, anataka mtu wa kupambana naye. Kwa Nabii Musa kazi zote mbili asingeziweza hizo. Na hasa ilivyokuwa kalelewa kwenye nyumba ya Firauni, hakulelewa kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli hawajui vizuri, ingawa ndio jamaa zake. Anamjua vizuri Firauni na watu wake, ingawa si damu yake, wamemlea tu. Kwa hivyo Harun atamsaidia kwenye umma wa wana wa Israeli, na yule atakwenda kupambana na Firauni na watu wake. Sana shuddu adudaka bi akhika. Siku moja tuliokota herizi, tukaifungua, tukakuta ndani yake imeandikwa sana shuddu adudaka bi akhika. Nikamwambia wenzangu, huyu jamaa aliandika herizi hii alikuwa anataka kumsaidia mtu dhaifu, lakini akakusudia kumpa jini afuatane naye. Kwa hivyo akamwandikia herizi hii, na humo ndo akalituma hilo jini lake, sana shuddu adudaka bi akhika, maana huyu ndugu yako jini tutakupa uende naye kila mara, unatembea wewe na ndugu yako jini, mambo yawe mazuri. Sijui huyu jamaa akaipoteza vipi hii herizi, lakini tukaichoma moto. Sijui alikuwa nani, sijui yumo humu mwenye ile herizi au hayumo. Twendeni bwana. Adudi, kijimbi changu, msaada wangu, mwega wangu, wanasiri, na wewe ndo mtetezi wangu. Pambano lazima uwe una uwezo wa kuzunguka na una uwezo wa kushambulia. Ukibaki kwenye position moja muda wote utapigwa kirahisi. Lazima uwe unaondoka kwenye position kwenda position nyingine, ndio mapambano. Kwa hivyo mimi nafanya namna kama hiyo, lakini kwa uwezo wako. Anasema wabika uqatilu, na kwa sababu yako ninapambana. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan.